Bwana asifiwe sana. You need to take time.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need kuanguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuanguka saa ingine ni is a just interview. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kamtihani kengine ambapo wewe kanakupeleka kwa another level. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanguka saa ingine ni kitu ambacho kinakutia motisha ama kinakutia nguvu. Haleluya, kinakutia nguvu kusonga.
Amen.
Kama jana sikufanya vizuri, kesho yake inahitajika nifanye nini vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nahitajika nifanye nini vizuri, sihitajiki nikaweze tu kusalia mahali pa hapana.
Mm.
Na Paulo anaambia hao watu wa Korinto akisema kwamba kile kitu ambacho hujawahi iona ama hujawahi sikia kiko kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kiko na Mungu, na wakati ambapo je, kama unakitaka ni lazima umpende kwanza. Mstari wake wa 10 Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But it was to us that God revealed these things by his Spirit. For his Spirit search out everything and show us God's deep secrets. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Hii yote ilipewa na Mungu.
Mm.
Mungu ndiye anaiona. Baba yetu Yesu Kristo na aliyo nayo ambaye ameiweka pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko katikati yake yeye mwenyewe, na jinsi wewe mwenyewe uko katikati ya hiyo yote, na Mungu mwenyewe anasema kwamba anaachilia roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upendo ni lazima uandamane na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho inaachilia kila kitu, zile siri za ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 2 tunapata kwamba, namba 3 tunapata ya kwamba kama we need to do.